Akasema wala in kafartum inna adhabi la shadida, mkinikufuru maanake mkiacha kushukuru adhabu yangu ni kali. Kwa maana ukiacha kushukuru atakuadhibu, kwa sababu kushukuru ni jambo la lazima. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, wenye mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni vizuri vizuri, ma razaknakum, tulivyokuruzukuni. Washkuru lillahi, na mshukuruni Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa nyinyi yeye tu ndiye mnamwabudu, basi kuleni vile vizuri vyote ambavyo Allah amekuruzukuni. Asili ya vitu vizuri vizuri vyote ambavyo havina matatizo katika mwili wa mwanadamu, basi Allah amevihalalisha ikiwa umevipata kwa njia ya halali, lakini si haramu. Kwa sababu kuna baadhi ya watu pengine wanaufahamu kwamba wewe ukiwa Muislamu au ukiwa ustadhi au ukiwa shekhe, basi ni haramu kula vyakula vizuri, pengine ukachezea biriani, ukapika biriani. Kwetu si ndio kitu kizuri kwetu hicho? Maana tunapata biriani kwetu ndio chakula bora kinachopikwa na wakubwa wakubwa. Pengine wanaona kwamba ukila biriani kila siku, biriani kila siku, biriani, wewe sasa inaonekana unakiuka mpaka. Hapana, apenda dunia sana. Hapana, ni halali, muda tu ambao hujamdhulumu mtu, umekipata kwa halali yako, basi Allah anataka ule kile kizuri, ule kile kizuri madhal una uwezo nacho. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi ni'matan an yara athara ni'matihi. Anasema Allah anapenda anapomneemesha mja wake neema yoyote ile, basi anapenda Allah aone athari ya neema yake. Yani kakupa uwezo, basi aone unakula vitu vizuri. Lakini shekhe, uwezo umepewa kila siku kauzu bwana. Tena ukiulizwa unaweza ukajisingizia bwana, manake tutakuwa tusipende dunia bwana. Hii itakuwa mtu anapenda. Hapana, sio hivyo, sio hivyo, ni halali kabisa, wala havijaharamishwa. Innama, hakika si vinginevyo, harama alaikum, vilivyoharamishwa kwenu sio vile vizuri vizuri, vilivyoharamishwa kwenu vibaya. Kama nini? Almaitata, kama vile mzoga. Hivi ndio vimeharamishwa, lakini sio vizuri vizuri. Vizuri vyote ni halali kama umepata kwa njia halali, si haramu. Innama, hakika si vinginevyo, harama alaikum, vilivyoharamishwa kwenu ni hivi vifuatavyo: almaitata, mzoga. Mzoga kwa maana mnyama ambaye amekufa kwa kuzibiwa pumzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema mata ala khatfa anfihi, amekufa kwa kuzibiwa pumzi katika pua yake. Huyu anaitwa maita. Huyu anakuwa ni haramu kwa sababu sasa huyu si mzuri, huyu ana madhara sasa kwa mwanadamu. Lakini makafiri walikuwa wakiona huyu ndiye halali na ndiye anayefaa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye mzoga kaharamisha, ili mnyama awe halali ni yule ambaye tokea mwanzo ni halali, lakini pia lazima awe kachinjwa kwa kichinjo kilichokuwa cha halali kabisa, awe kachinjwa katika uchinjwaji ambao umethibitishwa na sheria, huyo ndio anayekuwa halali. Lakini makafiri wao wakenda kinyume chake, aliyechinjwa walikuwa wao hawamtaki, wanamuona ndio haramu, na yule aliyekufa wenyewe wakiona huyo ndio anayefaa na ndiye halali, kwa kutumia akili zao. Na unaweza ukahisi kwa wewe na wewe ukaweza ukahisi kwamba inaonekana kumbe walikuwa wako vizuri. Wao walikuwa wanaona haingii akilini kwamba kwa mfano kama ni kuku ukaanze kumtafuta, utafute vijana uambie nifukuzieni yule, waanze kumtia mbioni, anakimbia akilalamika, analalamika, anakimbia, wao naye tu wamfukuze, anahangaika, anakimbia, wanaye wakifika mbanize pu, anapiga kelele, wanaye wanakuletea wewe, anapiga kelele, unamkamata, unamkanyaga na miguu, pu pu, tafuta jisu, unamchinja, halafu tumle kweli. Walikuwa wakiona huyo kadhulumiwa huyu bwana, huyu hafai kuliwa.
Lakini aliyekuwa halali ni yule ambaye kafa mwenyewe, Allah mwenyewe kamzibia pumzi, kamuua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye afaa kuliwa. Ndio maana walikuwa wanakula mizoga kwa akili hiyo. Lakini Sayyidina Ali karramallahu wajha amesema, lau kana dinu birra'yi, dini haiendi kwa rai, haiendi kwa akili ya mtu, kwa mawazo ya binadamu, haiendi hivyo. Na ingekuwa dini inakwenda kwa rai ya mtu, basi lakana asfalu lkhufi aula min almashi min alahu, ingekuwa kule chini ya hofu, kule chini ya hofu kulikuwa ndiyo kuzuri zaidi kupakwa kuliko juu. Hofu ni kiatu kwa ufupi kinachovaliwa mguuni, lakini ni kwa sifa maalum. Mtu katika ahli sunna wal jamaa wanakubaliana kwamba mtu anaweza akatia udhu, akishatia udhu kama si msafiri, kwa muda wa mchana mzima na usiku wake, mtu alijitoharisha akavaa hofu yake, basi akitokwa na udhu hana haja ya kuvua hofu, anatia udhu kama kawaida. Akifika kwenye vile hofu havui, anapaka juu tu. Sasa anasema Sayyidina Ali, ingekuwa sheria inakwenda kwa akili, basi anasema mie ingepaka huku juu, ingepaka chini, sio juu, kwa sababu chini kuna kanyaga vitu, lakini huku chini kuna koja hakukoshwi, huku hakupakwi, kunapakwa juu. Akili haikubali, lakini ndio sheria ishasema hivyo. Sasa kwa sababu sheria inakwenda kama inavyosema, basi na hapa ndio vile vile, hata kama kwa akili za watu wanaona huyu aliyekufa ambaye kauliwa na Allah mwenyewe hajadhulumiwa, wanaona huyu ndio yaelekea kuliwa, sheria imemuona huyo ndo hafai. Ikiwa wao akili zao wameona huyu wa kukamatwa, pengine ng'ombe watafutwe vijana 10 wamkamate, wampindue chini, alafu wamuinamie, alafu kisu, huyu wao wanaona ndo hafai, sheria inasema huyu ndo anayefaa, kwa sababu huyu atakuwa ametakasika. Huyu atakuwa ametakasika, ametakasika kwa kule kuchinjwa. Achinjwe mnyama ili atoke damu, kwa sababu damu ni najisi. Katika sheria yetu ya Kiislamu damu ni najisi. Kwa ukiambiwa kitu ni najisi, hakifai kuliwa. Najisi ni haramu kuliwa, najisi haifai kuliwa. Sasa ukiwa mnyama amefariki tu, maana yake huyo hakutoka damu, damu yake imegandia umo umo, huyu anakuwa hafai, ni haramu, ni najisi. Lakini aliyechinjwa akachinjwa, damu imepita kwenye mishipa yake ikatoka, huyu atakuwa kasafika. Lakini kwa akili zao wao wakila mizoga. Ndio Allah anasema, Allah kaamrisha nyie mule vile vilivyokuwa vizuri, na kizuri manake ni kila kile ambacho hakina madhara, ndio kizuri. Na kibaya manake ni kila kile ambacho kina madhara kwa mwanadamu, hicho ni kibaya. Sasa mzoga una madhara kwa mwanadamu, ndio maana umeharamishwa. Kwa hiyo Allah amehalalisha tayyibati na harama alkhabaith, ameharamisha vichafu vichafu. Innama harrama alaikumul maitata, hakika si vinginevyo aliyoviharamisha kwenu ni maiti, wadama, na pia ameharamisha damu, wa lahmal khinziri, na nyama ya nguruwe, wama, na wale wanyama ambao uhilla bihi, wamechinjwa wanyama hao lighairi llahi, kwa jina lisilokuwa la Allah, wamechinja kwa majina ya waungu wao. Pengine mtu anachinja bismillata, bismil uzza, kwa jina la Lata, kwa jina la Uza, na mwingine anachinja kwa kuchinjia vitu vyake kwa jina la muungu wake. Hivi havifai. Wama uhilla bihi, na vile vilivyochinjwa vinyama hivyo lighairi llahi, kwa jina lisilokuwa la Allah. Mnyama ili ahalalike, basi ahalalike kwa jina la Allah, bismillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, achinjwe mnyama. Sasa tena mnyama kachinjwa si kwa jina la Allah, huyo hafai.
Lazima achinjwe kwa bismillahi. Bismillahi ndio inahalalisha kwa jina la Allah. Sasa famaniturra, yule atakayetozwa nguvu, atakayelazimika, atakayezongwa na njaa. Famaniturra, yule ambaye atazongwa na njaa, njaa imemzonga vibaya sana kiasi ambacho kama hajala atapoteza maisha sasa hivi, na hana mnyama aliyekuwa halali, yupo yule aliyeharamishwa, nguruwe kwa mfano, yupo nguruwe, au kuna huo mzoga ulioharamishwa. Ghaira baghin, si kwa kupenda. Akala ghaira baghin, si kwa kupenda, ni kwamba tena imebidi, sina budi. Wala adin, wala hajapindukia mpaka kwa kula kwa kupitiliza, kala kiasi tu ya kuishi. Fala ithma alaihi, hakuna dhambi juu ya mtu huyo. Inna Allaha, hakika Allah ghafurun, ni msamehevu, rahimun, na kweli Allah ana huruma. Miongoni mwa huruma zake zinaonekana waziwazi pale alipoharamisha mzoga, pale alipoharamisha damu, pale alipoharamisha nguruwe, pale alipoharamisha mnyama aliyechinjwa kwa jina ambalo si la kwake yeye Allah. Halafu ikafikia wakati wewe watakapoteza maisha kwa njaa, Allah huruma zake anakwambia basi mja wangu nakusamehe, hivi mie sipendi, vinanichukiza sana, lakini nakuruhusu kula kidogo. Hii inaonyesha ile rahimu yake kwamba Allah ni rahim. Ingekuwa sio rahim, ingekwambia kufa, lakini hapo usile. Ingekwambia wewe hauna kula, si ndio? Na una njaa, wataka kufa kwa sababu ya njaa, na kuna mzoga wa kuku huu hapa upo. Ingekuwa si rahim, ingekwambia mzoga pale pale, nasema ni haramu, hamna kugusa, we kama kufa acha ufe tu. Lakini kwa sababu ya rahim anasamehe kukuhalalishia kitu ambacho alikiharamisha, anakuhalalishia kwa sababu ya dharura. Ndiyo maana wanasheria wanasema adharurati tubihu lmahdhurati, dharura zikitokea zinahalalisha vya haramu. Au wakasema wengine inda dharura tanqudhu lahkami, kwenye dharura hukumu huondoshwa. Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia utendaji wa wanadamu ni aina mbili tu. Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia utendaji wa matendo ya wanadamu ameyagawa aina mbili. Katika aina mbili hizo, ukifanya kwa utaratibu huo aina moja, ndiyo Allah anakulipa, lakini ukifanya kwa utaratibu huo wengine, Allah hakulipi. Si dhambi wala si thawabu. Utaratibu wa kwanza aliyouweka Allah ni kufanya al-amalu ikhtiyara, kufanya matendo kwa ikhtiyara, kwa khiari yako mwenyewe, kufanya ikhtiyara kwa maamuzi yako mwenyewe, umeamua, hujalazimishwa na mtu. Huu ndio ufanyaji ambao unapata malipo. Umeamua tu mwenyewe kwa kuwa umesoma ukaona kwamba Allah kaniamrisha mimi ni swali, kama sikuswali nitakwenda kuadhibiwa, ukaamua kutekeleza, ukaja ukasali, hujashikiwa mtutu. Hapa ndiyo unalipwa. Umekaa tu mwenyewe, umeamua mwenyewe, ukaona ngoja nende nikaibe mali ya mtu, hujaambiwa, hujashikiwa mtutu, nenda kaibe. Hapana, mwenyewe umeamua, ukaenda ukaiba. Hili umefanya ikhtiyaran, kwa khiari yako, hili lina malipo. Tufahamiane malipo yenyewe, yani ikiwa ni jambo jema manake malipo yake ni mema, ikiwa ni jambo ovu manake malipo yake ni uovu. Lakini Tendo ambalo utalipatia malipo, iwe la dhambi iwe la thawabu, ni lile ambalo umelifanya ikhtiyara, kwa khiari. Kinyume chake kuna ittirara, kuna kufanya matendo ittirara, ndiyo hii famanitturra, kwa kuzongwa, si kwa khiari. Ndio ile taja hapa famanitturra ghaira baghin, yani yule ambaye atalazimika kufanya la haramu, lakini ghaira baghi, si kwa kupenda, hapendi, wala adi, wala hakupindukia mpaka. Wanasema wanasheria, adharura tukaddaru biqadariha, dharura inakadiriwa kwa mujibu wa kiwango chake. Nini maana yake? Ndio wala adi, asichupe mpaka. Manake ikiwa wewe unakula mzoga, lengo la kula mzoga ni nini? Ni kwamba nina njaa, nitakufa kama sijala. Kwa hiyo ili uwe ghaira adi, hujapindukia mpaka, manake unatakiwa ule kiwango kile ambacho cha dharura. Dharura ni kwamba usije kufa, kwa hiyo ule kiasi cha kwamba usife, sio ule mpaka ujaze mbwi kwenye kitumbo chako, hiyo itakuwa ushachupa mpaka, utapata dhambi sasa. Sio ule mpaka upindukie ujaze mtumbo na vingine ubebe akiba useme hivi asubuhi, hapana. Ad-daruratu tukaddaru biqadariha, vinachukuliwa kwa mujibu wa kiwango cha dharura. Dharura ni kwamba nile nisife, kwa hiyo ule kiasi uishi tu. Kwa hiyo ili wewe usipate dhambi katika kufanya lile la haram ambalo unaruhusiwa kulifanya kwa dharura, lazima itimie vigezo viwili. Narudia, ili wewe ufanye jambo la haramu ambalo limeharamishwa, lakini ulifanye kwa sababu ya dharura, usipate dhambi, lazima vitimie vigezo viwili. Cha kwanza iwe ithtirara, vitatu. Kwanza iwe itarra, manake iwe umelazimika kufanya. Kulazimika kufanya manake nini? Ni kwamba sikufanya nitapata madhara. Na hivi ndiyo vigezo vya sheria, zile hukumu zote ambazo unaambiwa Mtume sallam akasema kwamba inna Allaha wadaa an ummati an-nisyanu wal khata wa mastukrihu alayhi, kwamba Allah hauandikii umati wangu makosa kwa yale waliyofanya kwa kusahau au waliofanya kwa kukosea kwa bahati mbaya au waliolazimishwa. Waliolazimishwa manake ili ithibiti kulazimishwa kwako ni lazima ithibitike kwamba ikiwa hukufanya utapata madhara. Na ulazimishwaji uko wa aina mbili. Kuna ulazimishwaji, kabla sijaenda huko, kwanza nimesema ili ulazimishwaji huo wewe usiwe na madhambi, lazima ukamate vigezo vitatu. Kwanza iwe umelazimika kweli. Pili, iwe wewe unafanya hali ya kuwa ghaira baghi, haupendi kufanya, ila ndio basi tena kisu kimefika, wanasema kimefika mfupa. Sio unafanya huku rohoni mwako asema alhamdulillah. Uwe unafanya ghaira baghi, haupendi kufanya. Lakini tatu, wala adin, usije ukapindukia mpaka katika ufanyaji, yani ufanye kwa kiasi tu ya dharura yenyewe. Yakipatikana masharti matatu haya, basi wewe huandikiwi dhambi, fala ithma alaihi, hakuna madhambi kwenye hilo. Lakini lazima iwe dhurra. Iturra maana ndio kulazimika. Sasa kulazimika, kuna kulazimika kwa aina mbili. Kuna kulazimika kwa kulazimishwa na kiumbe, nifahamike uzuri. Kuna kulazimika kwa kulazimishwa na kiumbe, kwamba atokea kiumbe akakulazimisha lazima fanya hivi, kama hukufanya na kufanya hivi. Tunaelewana eh? Lakini sasa si kwamba ndio kiumbe kulazimisha wewe unakuwa ni mukri, la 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 la. Ithibitike huko kulazimishwa. Kivipi? Kwamba ili uwe umelazimishwa, kwanza iwe huyo anayekutoza nguvu, kwamba ikiwa hukufanya awe ana uwezo wa kukudhuru kweli.
Ili ithibitike kwamba wewe ni mulazimishwaji, lazima iwe huyo aliyekulazimisha, kama ni binadamu mfano, iwe wewe kweli kama hukufanya hivyo atakudhuru kweli, uwezo wa kukudhuru anao. Kinyume chake manake, ikiwa anakulazimisha kitu ambacho yeye hata kama hukufanya uwezo wa kukudhuru hana, hapo huna dharura. Hebu tuchukulie mfano, Allah aepushe mbali, Wewe jitu zima hapo ulipo, kuna mtoto mdogo kama yule pale tu, Allah muhifadhi na yeye, huyo mtoto wa yuko hapo katikati, akulazimishe, mimi nakwambia we mzee, wewe fanya kitu fulani au mimi nakuua. Tupo eh? Kama ana bunduki kweli aweza akakufyetulia akakuua, lakini hana alichonacho, yuko mikono mitupu, akwambia mimi hukufanya nakuua. Alafu unakwenda kusema nalazimishwa mtoto wangu. Ah, we mtoto wako kamata wako kule kumrusha huko tu. Sijui kama nafahamika. Hana ule uwezo wa kukudhuru kwa lile alilokutishia nalo amani. Hapa unakuwa we bado sio mukrih. Ukifanya umfanya kusudi kwa hiari yako. Ama ikiwa katika mazingira ya kuwa sasa kweli patapatikana madhara, hapo utakuwa umelazimika. Kwa mfano yule yule anaweza, Allah tuepushie mbali, nampigia mfano yeye, lakini Allah amuhifadhi na sote tuhifadhi. Yule yule aweza akakulazimisha, watu wanatumia hizo tekniki na ikathibitika kweli kuwa ni mukrih. Kivipi? Kwa mfano, sije nikaja nikawafundisha watoto mitihani mabaya hawa. Tupo eh? Mtu kachukua kisu kajiwekea tumboni hapa, akwambia fanya kitu fulani, mimi najiua. Ajiua yeye, hakuui wewe, wewe hana uwezo wa kukufanyia. Ajifanyia nini? Yeye hana uwezo wa kujifanyia. Sio mnifahamu? Uwezo wa kukutoza nguvu wewe hana. Pengine nataka kaja kisu mimi nifanye, anajua anaweza ukakamata kisu ukabena ukapiga lia mbali, maana ana mtoto mdogo tu. Sasa anakutishia amani kwa yeye mwenyewe, akwambia kama hukufanya kitu fulani mimi nafanyaje? Najiua. Na kishajiwekea hapa, na ukahisi huyu aweza fanya kweli. Tupo eh? Ina maana pale ikra ishafanyika, ishapatikana. Kwa sababu ina maana uwezo wa kupatikana madhara upo, na Uislamu hautaki kuleta madhara. Miongoni mwa lengo namba moja la Uislamu ni jalbil masalihi wa daf'il madhara au almafasid. Uislamu, yani lengo kuu la Uislamu katika makasidi sharia, basi ni kuwaletea maslaha waja na kuwalinda na matatizo waja. Ikiwa jambo lina maslaha, Uislamu unawaamrisha Waislamu kulifanya, na ikiwa jambo lina madhara, hata kama lile jambo kuna wengine wanufaika nalo, Uislamu unalipiga marufuku jambo hilo. Sasa kwa sababu pale kutapatikana madhara, hapa ukija ukiendelea kutaka kufanya, utakuwa sheria hauijui, ndiyo maana unafanya vitu kinyume nyume. Nimetoa mfano huu mbele ya nyuma kusudi ili watu wasielekee upande mmoja. Nishawahi kusema si mara moja na ninarejea tena, sheria ina tabia ya kwenda hivi na inapinda na hivi. Ndio nimesema kwa mfano, mtoto mdogo hawezi akakutishia we amani na ukafanya jambo ukawa na dharura kwamba nimelazimishwa, lakini huyo huyo kuna wakati aweza akakulazimisha kwa utaratibu kama huo eh? Kuna mwingine analazimishwa na mkewe, anaambiwa mie nipe talaka yangu, si ndio? Kama hujanipa mie nakufanyia kitu kibaya. Na pengine uwezo huo vipi? Hana. Kwa hiyo kama hana huo uwezo wa kufanya hivyo, weye ukimpa talaka itatuka. Kwa sababu usema lakini pale mmelazimishwa, itatuka. Ama ikiwa kakulazimisha katika mazingira ambayo Inaweza ikakufikishia mashaka au akajipatisha yeye nini mashaka. Hapa itakuwa ni ikrah, unaweza ukampa ukamba nimekuacha, akiondoka pale hajaachika, kwa sababu jambo lolote lile la kulazimishwa ala Allah halipokei, haliandikii. Sio inafahamika? Unamwambia nimekuacha, basi aondo. Pengine ndio hilo nilisema, kachukua kisu kajikia, ajua kukutishia wewe amani hawezi, kajiwekea tumboni na kakasirika, wajua waweza jichoma kweli huyu. Watu wenyewe vichaa vichaa hawa, samahanini mama zetu. Akwambia nakwambia, kwa pale mimi najua, akajiwekea kisu. Pengine hujampa kweli, ajiua kweli. Au kesha kama tasumu kaeka hapa. Wengine wajanja tu, unamjua huyu hawezi. Kuna wengine wanatishia gawa hawezi. Basi ukijua huyu mwenye wazimu aweza fanya kweli, usio ukapoteza maisha ya mtu. Mwambie nimekuacha. Niongeze na ya pili. Haya, na ya pili nimekuacha. Na ya tatu nimalizie kabisa. Zote tatu nimekuacha. Ataacha sumu, lakini kisheria hajafanyaje? Hajaachika. Kwa nini? Kwa sababu iturra ghaira baghin, amelazimika, hapendi. Fala ithma alayhi. Afanya akiwa hapendi kabisa lile jambo, afanya kwa khiari yake, anafanya tu kwa kuepusha jambo fulani baya lisije likaleta pakapatikana madhara. Hii ni kaida katika kaida za kifikhi. Adharuratu tubihu almahdhurat, dalili yake ni hii aya. Mambo mengi katika hukumu basi yanapata hukumu katika, tena katika kaidatul kubra, katika kaida tano katika kawaid alfiqhia kuna kaidatul khams alkubra, kaida tano kubwa, ikiwepo hii adharuratu tubihu almahdhurat, dharura zinahalalisha vile vilivyoharamishwa, lakini iwe ni dharura kweli, tufahamiane. Kuna wengine si ujanja, maana wengine wajanja, si dharura, si lazima dharura itimie dharura, si kufanya ujanja. Mwingine afanya ujanja kivipi? Anakwambia chakula kipo kuna nyama ya ng'ombe kwa mfano, halali tu, na kuna na nguruwe, tukofahamiana. Sasa ana njaa, akwambia mie bwana itabidi ndio dharura nile nguruwe mie kwa sababu ng'ombe simpendi. Kwa ina maana dharura kwa ng'ombe yeye hampendi, ale nini? Huu si dharura, huu pumbavu. Huyu hajaruhusika kula nini nguruwe eti kwa sababu mie ng'ombe sipendi. Huyu hana dharura kwa sababu chakula kipo. Eti kuna pembe, kuna na nguruwe, unasema mie pembe bana ndio inabidi mie pembe, unajua tena linanipa shida sana pembe, halipiti rohoni, sijui ni kila linarudi, kwa hiyo mie inabidi nile hii, maana ishakuwa dharura. Hiyo sio dharura, hiyo sio dharura kwa sababu chakula kipo. Innama harrama alaikumul maitata, hakika si vinginevyo imeharamishwa kwenu mzoga, wadama, na damu, wa lahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe, wama, na wale ambao wote uhilla bihi, ambao wamechinjwa wanyama hao, lighairi llahi, si kwa jina la Allah. Faman turra, lakini atakayelazimika kula hivyo vilivyoharamishwa, ghaira baghin, si kwa kupenda, anakula hapendi, ndo kalazimika tu, wala adin, wala si kwa kuchupa mpaka, fala ithma alaihi, hakuna dhambi kwa mtu huyo. Inna Allaha, hakika Allah, ghafurun, ni msamehevu, kwa maana atamsamehe kwa hilo, rahimun, tena ana huruma sana, na tumeona huruma zake kule kukuhalalishia jambo la haramu katika hali sasa unataka kupoteza maisha, akakuhalalishia baada ya kuwa haramu, Hiyo ni alama ya kuonyesha kweli ni rahimu. Innama harrama alaykum almaytata waddama lahma alkhinzir, ai ma harrama alaykum, hajaharamisha kwenu illa alkhabaitha, isipokuwa vichafu, kalmaitata waddama, kama maiti na damu, wa lahmi alkhinzir, na nguruwe. Na watu hizo ndio wanakwambia kitimoto, wanaita kitimoto, moto kweli kweli. Katika mnyama mchafu mchafu hakuna kuliko mnyama nguruwe, mchafu kweli kweli. Na wataalamu wanalithibitisha ile kwamba katika mnyama mwenye vinyama vidudu sijui virus vile gani vibaya, hata kwa moto havifi. Lakini nguruwe unapokula kwanza unadhurika kwa mengi. Unadhurika kwanza kutokana na ile nyama yenyewe kwamba haifai kwa sababu ina vidudu vibaya sana. Lakini pia utadhurika kwa kula nguruwe hata kwa kuathirika na tabia ya nguruwe. Wala nguruwe wote wameathirika na hiyo tabia ya nguruwe. Miongoni mwa tabia ya nguruwe ni mnyama duniani ambaye hana wivu. Katika mnyama ambaye hana wivu ni nguruwe. Wanyama wote duniani wana wivu, nguruwe hana wivu. Na wale waliokula nguruwe wameathirika nao wamekosa wivu vile vile. Nguruwe kama kuna nguruwe jike pale na dume liko hapa, litakuja dume limpandie yule, na ili liko pale pale laugua tu, takhabari halina. Ndio kama hawa walaji nguruwe. Anaweza mtu akampa mkewe rafiki yake akamwenda akatembee naye, habari wanakwambia nini? I'm British, si ndio? Atakwambia dadangu huyo nenda naye, nani yangu nenda naye, wivu hana. Lakini wanyama wote shekhe wana wivu. Yule kuku, si ndio? Awe jogoo mdogo kweli kweli, lakini kesha kuwa jogoo tu, litokezee jogoo kuchi lafika kama mbuzi, lije limpandie kuku mke pale mbele ya yule. We. Shekhe atakwenda mpige mbonge ya ngumi, alafu atafute njia aende. Lakini atamtoa, hawezi, msifanye hadithi, mfanye maana unafanya mbele yangu hata siku moja. Atamweka bonge la ngumi, alafu ajua usimwache atakimbia, lakini kamtwanga. Wivu. Yawezekana na wewe huna wivu shekhe. Mtume asema asiona hivyo anaitwa duyuthi, na duyuthi haliingii peponi. Sasa kula nguruwe uone, mnabadilisha tu na mke wake mtu tupo, Ukenda hapa we, ukitoka mwenzako anakuja anachomeka tu mkuki pale pa, we ukija huko unataka nyumbani, ukiona kuna mkuki unasema kuna mwenzangu kwanza, unakaa nje kwanza usubiri, au sio? Mwenye wivu akaa nje, ajua pale kuna mkuki, ndo ajua yuko mtu, huo mkuki ndo auchomoa kaingia nao ndani, kaambia utanitambua leo. Lakini habari hana, akiyekuta tu pale ajua ndo kuna mwenzangu huko. Mahari katoa yeye, kaoa yeye. Lakini we unaweza ukenda tu basi uweke alama pale kwamba nipo mie sasa hivi zamu yangu kuna mtu huku. Basi akija yeye wala haulizi nani huko, ajua ndo kuna mwenzangu, basi yeye kwanza enda tembea tembea huko. Wewe yakupa kwenda kutembea tembea? Haikupi kwenda kutembea tembea. Tena saa nyingine unataka uingie nyumbani, si katika nyakati za kuingia wewe, makusudi tu kupata kuchunguza hakuna mtu aja, kwa sababu ya wivu. Wama uhilla bihi lighairi llahi, na vile vilivyochinjwa kwa jina ambalo si la Allah. Ai wama dhubiha lilasnami, na vile vilivyochinjwa kuchinjiwa masanamu. Fadhukira alaihi ismu ghairi llah, vikatajiwa jina lisilokuwa la Allah. Kwa mfano kakaulihim bismillata, kama wanaposema kwa jina la Lata anachinja, wal Uzza, au jina la Uzza anachinja. Na wengine wachinjia shetani, mwingine anachinja nini?
Shetani na miongoni mwa masharti ya baadhi ya mashetani, ukichinja usipige bismillahi. Sio wote eh? Miongoni mwa masharti ya baadhi ya mashetani wanapochinjiwa usipige bismillahi, kwa sababu ukipiga bismillahi yani utaona jambo moja dogo sana, lakini kubwa shekhe, tena kubwa kweli kweli, kinga kubwa sana. Bismillahi rahmani rahim, yani tuna maneno mafupi sana, lakini ni kinga kubwa sana, huwezi amini wewe. Yani kitu ukishakipiga bismillah ushakikinga, hakuna khabithi yoyote aweza tena kufanya jambo hapo. Ndiyo maana tukaambiwa hata unapokula unatakiwa ule kwa nini? Bismillah. Na Mtume akasema unapokula hujapiga bismillah unakula na nani? Shetani. Kumbe ukipiga bismillah shetani hawezi kula. Ndio ujue kwamba bismillah kumbe kinga. Siku moja Mtume sallam akamkuta jamaa anakula hajapiga bismillah, akala akala, Mtume kakasirika. Mara yule jamaa akakumbuka, ah, sijafanya bismillah, akapiga bismillah. Mtume sasa akacheka. Akauza, Rasulullah, mbona kwanza ulinuna alafu umecheka? Sema huyu jamaa alipokuwa anakula mwanzo akasema bismillah, alikuwa kuna shetani anapiga matonge makubwa sana. Lakini alipokumbuka bismillah, shetani kakosa kula na vile alivyokula vyote kavicheuka. Mimi inabidi nicheke sana. Bismillah tu umepiga basi ina maana wewe ukisogeza kula yako tu jamaa amezunguruka, lakini huwaoni. Kwa hiyo ukianza tu wewe pengine umeanza bismillah yako umeanza na nyimbo. Wapo hao. Basi mnapiga pamoja. Unapiga una mama yake, bwana umentilia kidogo niongeze, sio kidogo, hujala peke yako. Lakini bismillah ni kinga, hawezi kugusa shetani. Kwa hiyo ujue kwamba kila jambo ambalo wewe unatakiwa uanze na bismillah, manake ni kinga. Hata unapotoka safari ukiingia nyumbani kwako unatakiwa uingie kwa bismillah na dua. Maana kama ulifuatana na wakufuatana bismillah, basi hauwezi kuingia nao, wataishia huko huko nje. Hauna bismillah, utaingiana mpaka chumbani, mtalala pamoja, mtajifunika shuka moja. Hata safari ya mjini, nifahamike, nazungumza kitu kizima. Safari ya mjini, mna watu wazima huko, haukupiga bismillah, mwenda pamoja na shetani. Ukipiga bismillah, safari unakwenda peke yako na mke wako. Na ndio maana Mtume sallam akasema mtu ambaye atakwenda safari akapiga ile bismillah akasema bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana fima razaktana, bismillah, kwa jina la Allah, Allah nakuomba ni tukinge na shetani na ukiepushe na shetani kile unachoturuzuku. Kama wasema wakiruzukiwa mtoto kwenye tendo lile hadhuriwi na shetani hata siku moja. Kwa sababu ya nini? Bismillah. Sasa sisi hatupigi. Kwanza wakumbuka saa ngapi? Na time zile tayari inakuwa kila pahala panadai. Wewe unavyojua ni kuingia tu, basi mnaingia pamoja na ibilisi. Tena likipatikana mtoto, mtoto si kama ulimtia wewe, kamtia shetani, ndio mitoto inakuwa inatuletea balaa mitaani. Tunabakia mitoto siku hizi bwana haisiki, itasikia vipi na mitoto ya shetani? Au pengine nusu shetani nusu binadamu, tumechangia na damu. Kwa hiyo miongoni mwa baadhi ya waganga au mashetani wanachinjiwa hawapigi bismillahi, na waliokuwa hawataki bismillahi ni wale makafiri. Makafiri, mnyama huyo ni haramu na twalishwa asubuhi na jioni hao. Tena saa nyingine wachinja kwa meno watu, kwa meno waganga hao, akamata jogoo akata kwa meno, halafu anakupeni mkanywe supu nyie, na nyie mwala mkajiramba mkajisikia halali kweli kula. Hivi havifai kuliwa. Wewe yule aliyepanda shetani na hasira zake, bismillah, kapiga saa ngapi huyu? Kapiga saa ngapi bismillah huyu?
Na ukikataa utaambiwa nyie tena munzidi nyie. Nyie kila kitu haramu kwenu nyie, kwetu Waislamu. Sasa wewe sijui kwenu, pengine kwenu halali nyie, lakini kwenye Uislamu ni haramu. Ili kiwe halali ni kile ambacho kimechinjwa kwa kusemwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kihalalishaji ni jina la Allah. Faman iturra ghaira baghin wala adi, atakaye lazimika pasi na kupenda wala kupitiliza kula. Ai faman aljaatuhu dharura, yule ambaye itampelekea dharura ila akli shay'in, kula kitu min almuharramati, katika vitu vyaharamishwa, lakini bisharti, ale kwa sharti alla yakuna sa'iyan, asiwe ni mwenye kupendelea fi fasadi, kufanya uharibifu, wala mutajawizan miqdar alhaja, wala asipitilize kiwango cha shida yenyewe. Fala ithma alaihi, huyo akifanya hivyo hana dhambi. Ai fala uqubata alaihi fil akli, hawezi kuadhibiwa yeye katika ulaji huo. Inna Allaha ghafuru rahimun, hakika Allah ni ghafuru msamehevu, rahimu na ni mrehemevu. Ai yaghfiru dhunuba, atasamehe makosa, wa yarhamu alibadi, anawarehemu waja, wa min rahmatihi, na miongoni mwa huruma zake, an abaha almuharramati, ni kule kuwaharamishia kuwahalalishia yale ya haramu, wakati dharura, wakati wa dharura. Lisema ulazimishwaji huko aina mbili, kuna kulazimishwa kwa kulazimishwa na kiumbe na kuna kulazimishwa na mazingira. Kulazimishwa Kuna ulazimishwaji wa aina mbili. Kuna ulazimishwaji wa kulazimishwa na kiumbe, tushautolea mfano, lakini kuna ulazimishwaji wa kulazimishwa na mazingira. Wala hajaja mtu kukushikia kisu, wala hajaja mtu kukushikia bunduki, mazingira tu. Ndio mfano wa hii tuliosoma hapa, njaa, mazingira tu ya njaa. Hajaja mtu sikuna kiumbe kakushikia bunduki hapo, ni mazingira yankuwa magumu kiasi ambacho sasa nina njaa, hii njaa sasa inakulazimisha. Tuko pamoja eh? Yako mengi ambayo mja unakuwa umelazimishwa na mazingira, basi pengine mja maskini anakuwa hafanyi kwa sababu hajui maskini. Kumbe sheria ya mruhusu kwenye hali ikiwa ni ya kulazimishwa hata na mazingira, lakini iwe ni kulazimishwa kweli. Tupo jamani? Hata lile tendo la kuswali utako utako ni kulazimishwa, lakini kakulazimisha kiumbe nani? Si mazingira kwamba naumwa siwezi kusimama. Kama ilikuwa si dharura, ukikaa kitako swala yako haikubaliwi. Ukiamua tu leo nataka nikae kitako bwana, maana mmechoka sana, haikubaliki. Lakini pengine una mazingira sasa magumu kiasi ambacho sasa hali imekuwa ngumu tete, unatakiwa sasa ukae kitako na inakubalika, na inakuwa kinyume chake. Ukijilazimisha kusimama sasa utapata dhambi. Yaani ukifikia kwenye hali ya dharura inakuwa hakuna option, lazima uiendee ruhusa. Inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhsahu kama yakrahu au kama yuhibbu an yu'ta azaimahu. Allah apenda ruhusa zake akizitoa zitekelezwe, kama anavyopenda amri zake kufatwa, basi pia anapenda na akitoa ruhusa uitekeleze. Yaani njaa kwa mfano ishakupata kali ya kukupeleka akhera, na kuna mzoga pale, ukasema ah, mimi bwana acha nife tu, lakini mzoga sili. Allah hapendi. Sasa anakutupa ruhusa, anapenda akuone sasa ile ruhusa unaitekeleza. Kitendo cha kukaa hivi hivi mimi sifanyi, unapewa dhambi sasa na unadhulumu nafsi yako. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu, hakika wale ambao yaktumuna, wanaoficha ma anzala Allah, Yale aliyoteremsha Allah, min alkitabi, katika vitabu. Kama tulivyopita nyuma kwamba Mayahudi na Manasara wamefanya jambo la kuficha sifa za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zilikuwemo ndani ya vitabu hivyo. Lengo lao ni kutokujulikana ama kufuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa sababu hili jambo tihani kweli kweli linafanyika mpaka na Waislamu. Kuna sababu nuzuli hapo tuisome ya hii aya kwa wale wenye kitabu kama hichi. Kuna sababu nuzuli nafikiri tumeiona. Anasema kala Ibn Abbasi, amesema Ibn Abbas, nazalat hadhihi alaya, ilishuka aya hii tunayoisoma sasa, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah. Sababu ya kushuka aya hii, imeshuka aya hii, nazal hadhihi alaya fi ruasai alyahudi, imeshuka kwa sababu ya viongozi wa Kiyahudi kama vile nani? Kaabi bin al-Ashrafi, mmoja akiitwa Kaabi bin al-Ashrafi katika viongozi wa Kiyahudi, wa Malik bin Saifi na Malik bin Saifi, wa Huyay bin Akhtabi na Huyay bin Akhtabi. Hawa ndiyo sababu ya kushuka aya kama hizi. Walifanyaje? Kanu, walikuwa hawa, yaakhudhuna min atba'ihim hadaya, wakichukua kutoka kwa atbai, kwa wafuasi wao, hadaya, zawadi mbalimbali. Walikuwa wakipokea mazawadi mbalimbali kutoka kwa wafuasi wao. Si unajua tena watu jamani walivyokuwa na imani na mashehe zao, au sio? We ukiwa shekhe, na hili ndio Waislamu pia limewakosti hili hili ambalo kwa Mayahudi walikuwa wao wanajulikana ndio viongozi wao, mashehe wa dini. Kwa hiyo watu kawaida shekhe humkubali wale wenye imani. Kwa hiyo na mizawadi mengi, masadaka mengi wanapokea kutoka kwa wafuasi wao, kiasi ambacho wanaishi kupitia hizo sadaka za watu na hizo hidaya za watu kutoka kwa wafuasi wao. Tupo jamani? Kwa hiyo falamma bu'itha Muhammad alayhi salam, sasa alipopelekwa Nabii Muhammad rehema na amani juu yake, manake sasa ina maana ule uongozi watakuwa vipi? Hawana tena, sikaja shekhe mwingine. Sasa sadaka zitakwenda kwao tena, hidaya zitakwenda kwao tena, kwa Muhammad sasa, si ndio? Katwambia usitutanie we Muhammad we, japo kama twakujua mtajua kweli huko kitabu chetu. Futa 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 futa. Sasa kila anayekuwa sema huyo muongo tu, si mtume, huyo si mume, huyo si mtume, huyo muongo tu, huyo muongo tu, huyo muongo tu. Wanabakia bado wanakula nini? Mali za watu, wanaficha, kwa sababu wakithibitisha la kwamba kweli huyu ndiye na katajwa kwenye vitabu, ina maana sasa watu watamuelekea yule, wamheshimu yule, ndio nabii, ndio nabii na kila kitu. Kwa hiyo alipotumwa Mtume Muhammad kuletwa, khafu, wakahofia inqitai tilka almanafi'i, kwamba yatakatika manufaa yao wanayoyapata kutoka kwa wafuasi wao. Kwa hiyo nini? Fakatamu amra Muhammadi, wakaficha jambo la Muhammadi, wa amru sharai'ihi, na amri za sheria yake wakaficha. Ndiyo maana fanazalat, ikashuka aya innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab, hakika wale ambao wenye kuficha ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Allah min alkitabi, katika kitabu, wayashtaruna bihi, na wakachagua wakauza haki hiyo, thamanan qalila, kwa kuchagua pato dogo la duniani hili, ulaika, hao, ma yaakuluna fi butunihim, hawana wanachokula matumoni mwao, illa nara, ila wanakula moto. Tena wala yukallimuhumullahu yauma alqiyama, wala hatawasemesha kwa upole Allah siku ya Kiyama. Sio kwamba hatawasemesha, eh? Allah lazima awasemeshe tu, kwa sababu yeye anahukumu, si ndio?
Na kwenye hukumu lazima usemeshwe, si mahakamani. Lakini la yukallimuhum Allah, yani hatowasemesha kiupole, au akisemana sema nao kihasira tu basi. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa. Wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Haya hatufanyi sisi. Hayo magomvi yaliyomo katika madarasa mbalimbali, katika misikiti mbalimbali, katika taasisi mbalimbali ni hii. Wewe ukishakuwa shekhe, mie ndio shekhe msikiti huu na darsisha, basi sitaki mwingine aje. Nkisikia kuna shekhe mwingine aje kwa darasa na yeye nakasirika, kwa sababu kuna uwezekano yeye pengine akawa akasomesha vizuri kuliko mie, pengine akawa yeye aeleweka zaidi kuliko mie. Maana kufundisha si shani, unaweza kufundisha kika hueleweki. Sasa walimu sisi tunakuwa na hizo husda hizo, anaogopa kwamba kwa kuwa niko peke yangu, kila mmoja Sheikh Khalfan, Sheikh Khalfan, au sio? Sasa akija na mwingine akawa pengine atanipita mie, itakuwa ile Sheikh Khalfani haipo, itakuwa ni shekhe huyo atakayekuwepo. Ile mathi ya watu ataichukua yeye. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna sadaka zikija kwangu zitakwenda kwake. Kama kulikuwa kuna utajo mzuri natajwa mie, sitatajwa tena, atatajwa fulani au nitatajwa mie pamoja na yeye. Hili hatulitaki walimu. Kitanuka tu basi. Kinachotokea nini? Ni kuficha. Yaktumuna ma anzala Allah min alkitab. Utaanza kutafuta aibu zilizokuwa hazipo umpachike nazo mwenzio. Sema wawa ndio wale mashekhe wale aliyowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwataja kwamba Mtume alisema akhir zamani watakuja mashekhe watoto watoto, watakuwa wanaisoma Qur'ani haifiki hata hapa shingoni mwao. Kumbe maskini kweli mtoto, lakini hata siye huyo. Na kwa kuwa wewe ndiye unayejulikana pale, umezoeleka, watu wamekuamini, basi watakubali tu kwamba kumbe yule mkorofi, yule siye kweli, watapokea kutoka kwako. Hatuna ndio wanayo Mayahudi tu walikuwa. Mimi naona kama tumewapita wao sasa hivi, sisi tumewazidi wao. Ukiwa uko kwenye madrasa na ukienda siku mbili tatu tu utafukuza siku hiyo hiyo. Yaani we fundisha utakapofundisha mwezi, miezi miwili, hufiki mwaka, hufiki. Ukifika mwaka ushukuru, utaondoshwa kwa bulldozer. Wengine hawajui bulldozer, maneno ya kizamani. Greda, wengine hajui greda ni nini la kizungu kile kijiko na choto hivi, ukaenda ukatupa pa kutupa. Sababu nini? Fitna za pale pale. Huyu unaona kama mtu fulani huyu, tena watakutafuta maksudi, ili kwanza mtu kashapata hofu kwamba huyu atatajwa kuliko mie, atakuja mpindua. Hizi ndio hofu, maana hatujiamini. Na humu misikitini mote mavurugu ni hayo, kwamba mtu anakuwepo anakuwa kwa kuwa hajiamini aogopa kupinduliwa, na ili akipinduliwa, kwa sababu kuna zile hadaya, tunafahamiana eh? Pale yeye ndo apata, japo hatimizi matumizi ya mwezi mzima hatumizi pale, lakini pengine angalau nusu mwezi apata. Nafahamika. Sasa anahisi, anaogopa kwamba huyu anaweza akanipindua, kwa sababu pengine atakuwa kanizidi kwa hili, kanizidi kwa hili, kanizidi kwa hili. Bali insanu ala nafsihi basira, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ajijua, ajua nini analo, nini hana, ajua mapungufu yake, mimi kitu gani sina, na pengine aliyekuja keshamuona mie kile nilichokuwa sina yeye anacho. Kwa ina maana sasa anapata hofu, ni ujinga tu. Maana kuna hofu na ujinga, unakuwa huu ni ujinga tu, kwa sababu ingekuwa si ujinga wala si tatizo kwamba eti wewe huna kitu fulani aliyekuja anacho, si tatizo. Inawezekana ikawa ni neema mpaka kwako kama utakuwa si mjinga.
Kile ambacho mwenzako anacho wewe huna, basi unaweza ukakipata kupitia yeye kiulaini tu. Yaani ungechukulia kwamba Allah kaniletea, kuna kitu mimi nilikuwa sina na sijui nilikuwa nakipata wapi, Allah kaniletea mtu wa kujanipa. Si lazima we usome mbele za watu kama humu ili watu wote wajue kumbe mwalimu wetu naye hajui. We zungumza naye, na huyu kwa kuwa ni mwalimu atakuelewa, atakupangia muda wako peke yako, si utapata kama ndio wajisikia aibu. Lakini haiko hivyo. Iliyopo ni kwamba mtu anaanza kuanza kuweka fitina na ataanza kuchokonoa vijambo mpaka apate kitu cha kushikia. Na mara nyingi watu hupenya kwa maswali. Mara nyingi watu hupenya kwa nini? Kwa maswali. Sheikh Abu Ala Al-Maududi yeye katika tu harakati alijiwekea utaratibu, hajibi maswali katika darasa zake, kwa sababu hakulijua hilo. Yeye alijenga zaidi kuwafundisha watu harakati, akajiengea utaratibu, yeye hajibu maswali ya watu. Ukimuuliza swali akwambia ana lastu bimufti, mie si mufti, sijui kufuta maswali, nendeni kwa Sheikh Saleh Kabi kule. Na hajasema uongo. Mufti si anakuwa yupo mufti, maana ndio kesi zake hizo za kufuta maswala. Kwa nini anaondoa fitina? Anajua kwamba watu wanaanza kuharibu, kuleta magomvi kupitia humo. Keshaona mtu kwamba huyu simuwezi, huyu ampitamie, kwa hiyo watu watafaidika na huyu, lakini yeye anaona nitakosa vile ambavyo nilikuwa napata vitakwenda kwa huyu. Basi anaanza kutafuta sababu tu ya kupata nafasi. Kisomesha darasa utabiwa swali hili, shekhe, vipi maulidi yafaa? Mfano We unapasuka au sio? Weshajua kumbe, kishapata hapo. Basi we ukisema tu hafai bwana, bid'a, si ndio? Kitoka pale, yule ndio wale wanaosema kumswalia mtume nini haramu. Shehe hukai hapo hata kwa siku moja, utakuja kuondoshwa kwa kijiko. Wale ndio wanaosema kumswalia mtume haramu. Yani viswali tu, wewe utaona kwa wema tu unajibu kwamba watu wataka wajue. Sheikh, vipi khitma? Khitma vipi Sheikh? Wewe unapasuka tu, khitma haramu, fiki na hivi na hivi na hivi, si ndio? Unajua ndio wale ndio wale wanaosema kusoma Qur'ani haramu. Wale ndio wale wanaosema kusoma Qur'ani haramu, haifai kusoma Qur'ani, ndio mashaka wale wanasema haramu kusoma Qur'ani, kusoma dua haramu, kumwombea mtu dua haramu, ndio wale. Shekhe, wewe unafikiri yoyote aliyekwenda kuambiwa kwamba wewe wasema kusoma Qur'ani haramu akakupenda wewe, huyo naye chizi? Tuko pamoja? Maana saa nyingine tusiwaonee tu watu kukuchukia, Ijapo unaua na makosa yao litakuwa wapeleleze, lakini kawaida hawapelelezi kwa sababu kauli imetoka kwa mtu ambaye wao wamuamini. Wao hawajasoma, wanashehe waliosoma ndio yeye. Basi akiwaambia wao wanakubali kwa sababu ni mtu kasoma, alimu anamjua. Wanakuchukia wao, ndio wataweza akakupiga kwa mikia ya taa. Utawachukia bure maskini waone. Lakini si kwamba hawana kosa, kwa sababu wana akili, walitakana wafanye nini? Wachunguze. Injaakum fasikum binabai fatabayanu an tusibu qauman bijahala. Kuna watu wangapi leo wanajuta? Fatusbihu ala ma faaltum nadimin. Sema kujeni tuna na habari, tafutieni uhakika, musije kuwafanyia watu mabaya kwa ujinga, mukaja mukabakia kujuta. Watu tele wajuta kwa kufanya mambo kama hayo. Pengine walikuwa na walimu wamepata wazuri tu, wanawafundisha mashallah. Watu waliopo kufundisha hawafundishi, hata kama wajua hawafundishi watu. Watu wanafundisha, lakini watu kwa hofu zao, hofu tu.
Zinawajenga, wanatia fitina, mwalimu anafukuzwa. Wangapi wamefukuzwa madarasani, kwenye madarasa mbalimbali? Wangapi wamefukuzwa katika misikiti? Wanabakia watu hawasomi tena kwa fitina tu, apakie yeye peke yake. Tena hata kama aliyekuja hana haja ya kumpindua mtu, ye katosheka na kazi yake ya kufundisha basi, wala hana haja ya kamati ya msikiti, hana haja sijui ya imamu msaidizi, hana kote huko. Hofu inajenga watu, basi hata kama wayajua mema kwa yule watayaficha, watatangaza maovu ambayo hayapo kabisa. Lengo sadaka zije kwao, wapate kutafuna. Na utasikia kesi wanatafuna kwelikweli, wanatafuna kwelikweli, wanapeleka tu. Wewe unafikiri mtu ana channel kama hizo shekhe, atakaye kuja yote mbaya? Yule mufti yule aje hapo basi pia atamtia matope, asema hajasoma yule, hajui uzuri yule, yeye ndo hajua. Ni kwa sababu ana muradi wake wapatikana, aogopa kwa sababu watu watajua, lazima watajua tu kwamba huyu anajua zaidi kuliko mimi. Wakishajua kwamba huyu ajua zaidi kuliko mimi, ni kweli, si kwamba wewe watakuvunjia heshima, watakuvunjia, lakini huyu lazima atapata daraja zaidi. Hilo ndo lawatisha watu. Yaani leo sisi mtume hatumkubali sallallahu alaihi wasallam, hatumkubali. Tungekuwa tumkubali kusingepatikana hivyo, wallahi alazim. Maana kama ingawa tumkubali basi wala hakuna ugomvi kwenye misikiti wala kwenye madaris, kwa sababu Mtume salama anasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, kwa mfano awaongoze watu yule aliyekuwa mjuzi wao zaidi kukijua kitabu cha Allah, si ndio? Sasa tungeifuata kauli ya mtume hii, kuna magomvi? Hizi hofu zingekuja zingetoka wapi? Hizi hofu tulizonazo zingetoka wapi? Yaani ingekuwa wewe mtu kaja unamuhisi huyu mimi anishinda, wala husabidi ugomvi, unamkaribisha shekhe, wamvulia kofia, wamvalisha yeye, wambia shekhe, haya kaa wewe, mimi nakaa hapa nyuma yako. Tena ungejijengea heshima na heshima yako ingepanda zaidi. Lakini wangapi wanafanya hivyo? Na wanaofanya hivyo ndio wanapata heshima. Lakini mtu anaona yeye afanye vita na yule mtu, we mtu kwa elimu humuwezi, wafanya vita, fikiri utamshinda, labda aamue tu kuachia vita. Lakini kama atasema mimi nang'ang'ana vita, humshindi. Hata utumie government ikusaidie, haushindi. Utazidi kudhalilika tu, kwa sababu alhaqi ya'lu wala yu'la alayhi. Huo ndio utaratibu ulivyo. Haki inakuwa juu tu, haitokaliwa juu hata siku moja. Hata watu wakilazimisha kuifunika kuifunika kuifunika, waifunike, haifunikiki, itakuja juu tu. Utakuja kuta kuna siku hao waliokusaidia kumchota huyo, kumfukuza huyo, hao hao watakuja kugeuka baadaye. Maana kuna siku watagundua kwamba da, kumbe si tumefanya makosa sana. Unakuja kukuta wanakugeuka wenyewe, na kuna siku na wewe utachotwa na doza kwa hao hao wanaotafuta doza, wakuchotele mbali. Wakifika pahala wakishakuona kwamba ushakuwa so, vijana sema so, maanake inafika pahala inachosha. Kuna sehemu moja, kituo kimoja cha harakati Tanganyika kule, nilihadithiwa na mimi nilienda kuona hicho kitu. Walimu, kuna kituo walimu waishakuja zaidi ya 10. Kila anayetafutwa pale anakuja anafundisha, watu wanafurahi, mashallah. Hafiki mwezi 6 kishaondoshwa. Na si kwamba anaondoshwa kwa sababu gani? Fitina tu, kwamba kishatua fitina, manake huyu atakuwa hivi, huyu ana nini ana nini, kaondoshwa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wakafika kama 10. Mpaka watu wenyewe wakajiuliza, hivi jamani, kweli waliokuja wote 10 wote hawafai? Na wao wanahisi kwamba faida walikuwa wanapata nyingi sana, na wanafanya tathmini ya kwamba wale tulionao hatuendelei siku zote. Basi naam, siku hiyo anaondoshwa wa mwisho, Aliyefuata akawa huyo shekhe wao, naye akabidi achotwe na wenye na wale wafuasi wake wakamchota, naye hayupo tena, kachotwa kwa doza, naye kaondoshwa na hao hao wafuasi. Maana walifika pale wakajua huyu mkorofi bwana. Lakini sasa ndio naye wamemchota, lakini bado na harakati haipo. Maana sasa kuna mwalimu gani anakwenda? Na mwalimu hata akiambiwa shekhe, hebu unahitajika pale fulani uende, asema pale panapofukuzwa fukuzwa watu, mimi pale sendi. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah, hakika wale ambao wanaficha kile alichokiteremsha Allah. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allah, hakika wale wanaoficha alichokiteremsha Allah minal kitabi, katika kitabu, wayashtaruna bihi, wakabadilisha kwa haki hiyo thamanan qalila, kwa thamani pato dogo tu la kidunia. Ulaika, hao, ma yaakuluna fi butunihim, hawana wanachokula kwenye matumbo yao, ila nara, ila moto. Hizo sadaka ulazo, hizo hadia ulazo, unakula moto. Wala yukallimuhumullahu, wala hatokuja kuwesemesha kwa upole Allah watu hao yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa. Wala hum adhabun alimu, na watapata adhabu yenye kuumiza. Ulaika, watu hao, alladhina, ndio ambao, ishtarau dhalala, wamechagua upotovu, bilhuda, kwa uongofu wao, wal adhaba, wamechagua adhabu, bilmaghfira, wakaacha msamaha. Allah anauliza, fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa kuja kuvumilia moto hawa? Maana haya wanayoyafanya matumboni mwao hivyo wanazokula hizo sadaka wazipatazo hapo, ambazo zimapelekea wao kuyafanya hayo, wajiona wala sadaka, lakini ni moto, na akhera motoni wataingia. Allah auliza, fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa kuvumilia moto hawa? Maana labda wao washaona si twaweza motoni bwana, si ndio? Una uvumilivu gani we? Hebu huu moto wa duniani tu waweza kuweka kidole angalau dakika moja, waweza we? Na ndio si moto kitu huo, hauwezi we. Una uvumilivu gani wa kuvumilia huo? Kama hauna uvumilivu, achana na kufanya haya. La, kama wewe una ubabe waweza kuvumilia, endelea kufanya hayo. Ulaika alladhina ishtarau dhalala, hao ndio ambao wamechagua upotovu, bilhuda, kwa uongofu. Yani walikuwa na uongofu, ndio uongofu umekuja. Kaja mtu ambaye maskini, Mtume Nabii Muhammad sallam amekuja mwenye kuwaongoza watu katika haki, wao wanaficha ili asiwe yeye muongozi, waendelee kuwa wao. Kwa nini waendelee kuwa wao? Kwa sababu wapate kuendelea kugida ile mirija iendelee kumimina kwao. Kwa wamechagua ishtara udhalala, wamechagua upotovu, wamenunua upotovu bilhuda, kwa kutoa uongofu wao. Ule uongofu ndio thamani ya huo upotovu, wametoa thamani ya uongofu ili wapewe upotovu. Allah auliza, wal adhaba, wamechagua adhabu bil maghfira, kwa msamaha walionao. Wengemweleza yule kwamba huyu ndio nabii wa haki kweli, kaeleza vitabu vyetu, basi ilikuwa wameepukana na adhabu na wengepata msamaha kwa makosa yao. Lakini wanaendelea kung'ang'ania mtu liwalo liwe, akwambia piga garagaza, yuko tayari mpaka akakwange mtu, anakwanga mtu. Shekhe, mtihani misikiti vo nyumba za Allah, watu wakwangiana kwa sababu tu nsijeondoka niendelee kukaa mie. Mtihani huko kwenye mambo ya siasa watu wakwanga, basi afadhali tuwachie wakwange huko, basi hata misikitini watu wafukia kuku shekhe hivyo na mbuzi wazima wazima kwenye misikiti, kwa sababu tu ya kukaa mtu msikitini, au kwa sababu tu akae kwenye madrasa, hata kama hajui. Basi na kweli shekhe hang'oki huyo. Wewe masala kamchukua mbuzi mzima mzima kamshona na macho, Kwa nafikiri macho kawashona mbuzi kweli, mwashonwa nyie. Wale huwa wanatafuta athari tu eti. Kwa nafikiri tiba si nini? Tiba ni athari tu basi. Ni kunasibisha tu. Ni kunasibisha tu, tiba ni kunasibisha tu. Na uchawi hivyo ni kunasibisha. Atafuta kitu akanasibisha basi. Afanya yeye au anasibisha na kitendo cha Mungu. Basi. Aweza chukua uzi akafunga kifundo, yeye afunga kifundo, afanya yeye kifundo. Alafu asema sifungi uzi na mfunga fulani asione kitu chake kisende, riski zake afunga kama ilivyofungika huu na fulani afungike. Shekhe, ibakie tena hapo, Allah akubali au akatae tu. Allah akikubali kweli hapiti nzi dukani kwako. Si ndio alofanywa Nabii Muhammad kama hivyo, mpaka akateremshiwa ile muawadhati wa min sharri naffathati fil uqad, shari wenye kupuliza kwenye fundo. Si ndio wanafunga vifundo? Basi mwingine achukua mbuzi amfukia nzima nzima, anshona na macho kama alivyokuwa haoni huyu, basi na fulani waumini wangu wasione, wazibe macho wasione. Shekhe afukiwa hamuoni kweli, hata lije kumbi hapa mshazibwa macho. Kasema si shehe letu, si ndio? Shehe letu hilo hilo, shehe letu. Mshazibwa macho. Lakini mpaka Allah afanyeje? Kwa sababu wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wafika kukwanga watu shekhe, humu mwakwangwa misikitini humu, watu wapigana misikitini humu, hatari shekhe. Kuna maustadhi wamesoma kwelikweli, lakini hawata alifu hawataki, kwa sababu tu wayaogopa hayo. Uko wewe jifanye tu kimbelembele uone. Siku mbili shehe kitumbo kama mdudu choko. Watu wako vitandani hawajulikani wahai au wako wazima misikitini humu. Kwa tukisoma hii sio kama Mayahudi tu, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mazingatio yapatikanayo kwenye aya yoyote ikisomwa, kwenye hadithi yoyote ikisomwa, ni kwa kuenea maelezo yake kumhusu kila mtu mwenye sifa kama hiyo, si kuhusisha na sababu ya yule mtu tu ikani yeye tu, hapana. Pamoja na kwamba sababu ni Mayahudi, lakini yamuhusu kila ambaye ana sifa kama ile waliokuwa wakifanya Mayahudi. Wayahudi wakifanya nini? Wakificha sifa za Mtume, lengo lao waendelee kubakia kuwa viongozi ili wapate zile sadaka basi. Na kwa sababu hawakubalika, mpaka masheria wanatunga masheria mengi tu ya kuingizia pesa. Naam, mpaka toba watunga toba. Kuna toba za kuungana sijui kuungana dhambi, sijui unakwenda kutubia kwa wachungaji, si ndio? Ukifanya kosa we basi unakuja tu pale, baba nimefanya kosa. Akuwe kosa gani? Ah, nimeua. Ah, Yesu kakasirika sana, kakasirika, unaua wewe. Sadaka ya kuteketeza dhambi. Ukitoa milioni 1 sema ah, bado Yesu kanuna. Umimine mpaka naye sasa kidogo hapo kidogo afadhali. Sasa Yesu kakukubalia. Kumbe achukua yeye enda kula. Alafu uje umwambie aje mwingine aondoke, huyu atabakia, ataondoka kweli? We. Ndio nasema, lakini si wao tu. Haya kwenye Uislamu twawazidi wao sasa hivi. Twawazidi wao. Channel tele tunaandaa. Si masikitini, si madarasa. Tele. Tambo leo kuna sherehe gani ya madarasa? Mtoe nini nini nini? Mchango wa kitu fulani. Vitu si vya msingi eh? Na sare, watoto waje na sare kwa ajili ya shughuli hiyo. Tunafahamiana? Mbona mnanuna msinune? Mimi hutaka watu wakicheka na halafu wanune. Sio ufurahi tu, ufurahi halafu pia unune. Ndio najua ujumbe huwa unafika. Itaandaliwa andaliwa tu na Hazishi hizo, pengine hata kila mwezi zimeandaliwa kitu fulani, kuna nini utaambiwa kuna mchango fulani na sare tupo watoto wote. Ukitizama msingi wa hiyo sare pengine hata haina msingi, lakini tu ni kwa sababu pengine sare kitambaa pengine kinauzwa shilingi 3,000, unaambiwa unataka hichi, lakini unaweza kuambiwa hichi sare hii shilingi 15,000. Yaani kama watu wa harusi enda tafuta kijora dira la shilingi 5,000, anasema natoa sare 15,000. Kwa hiyo ina maana kila moja 10,000 10,000 yaingiza nini? Faida. Harusi yake mwaifanya nyie. Shekhe, haya matumbo haya yanaturejesha nyuma sana, na ndiyo maana sisi tukawa hatufiki leo kule tukusudi wako kwa kuendekeza matumbo. Kuna alim katika ulama mmoja aliulizwa na wanafunzi, kaambiwa, shekhe, kwa nini wenzetu waliotangulia nyuma ilikuwa harakati zao za dini walikuwa wakifanya zinafanikiwa, sisi hatufanikiwi? Tofauti yetu na wao ni nini? Akasema tofauti yetu sisi alfiraku bainana wa bainahum hadha. Akaeka hii, asema tofauti yetu sisi na wao ni hii hii. Akaulizwa hii vipi? Akasema ehe, hum kanu ya'malu lislahi hadha, wao walikuwa wakifanya matendo kwa kutengeneza hapa. Hapa kuna nini? Moyo. Lakini sisi tunafanya kwa kutengeneza wapi? Hapa. Eka tu hii yafika wapi? Wewe eka tu hapa, alafu yafika wapi? Ndiyo tofauti yetu. Sielewa hata tukiswali tunalofanya twafanya kwa kutengeneza hapa. Usishangae hata kuswali unkuja wapo waswali, kwa sababu siku moja ulisomewa hadithi kwamba mwenye kuswali apata faida tano. Kwanza apewa kitabu chake kwa kulia, yote hata habari unaona akipata kulia hata huna. Sijui ataingizwa peponi pasi na hesabu hiyo, hata habari una wewe, lakini atarahisishiwa riziki zake. Asema maisha tu yashakuganda, sema kumbe maisha ya mepesi, wacha nswali tena, haikukosi kwa sababu wewe waswali maisha tu yapate girisi yalainike. Hata mkikasirika ndio uhakika ulivyo. Sasa Allah anauliza, fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa moto hawa? Dhalika, lakini yamekuwa hayo, subhanallah, bi anna Allah, ni kwa sababu Allah nazzala alkitaba bilhaqi, ameteremsha kitabu chake kwa haki. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, na hakika wale wenye kuhitalifiana kwenye kitabu cha Allah, la fi shikakin baidi, hawa wamo katika shikaki, yamo katika ushindani tu basi, tena baidi, ushindani ulikuwa uko mbali na haki. Dhalika, yamekuwa hayo, bi anna Allah, kwa sababu Allah nazzala alkitaba bilhaqi, ameteremsha kitabu kwa haki. Wa innal ladhina ikhtalafu, na hakika wale wenye kuhitalifiana fil kitabi, ndani ya kitabu, la fi shiqaqin baidi, wamo katika ubishi, tuna ushindani ambao uko mbali na haki kabisa. Kwa hiyo moto unawasubiri. Hii sherehe naona muda ushaenda. Na hisi tuwekeni hapo. Tukipata nafasi inshallah tutakuja kuisoma hii sherehe kuanzia hiyo aya tuliisoma. Kama kuna swali inshallah tuulize.
Na mwalimu, nauliza kuna moja.
Naam.
Mimi nimeletwa kitoweo kama nyama au kuku, nikaona nimefika niletwa sadaka tu, lakini baadaye baada ya kufuatilia nikaambiwa kama kuna mtu alipata kulipa vituo 5, lakini ni chakula. Je, itakuwa mimi itabidi sila au nifanye hivi istighfari basi au ni kwa sababu gani ya kufanya?
Jambo ambalo mtu kalifanya akiwa hajui halina dhambi, hata kama yule mnyama Alikuwa ndiyo huyo aliyechinjwa kwa jina la nani, sijui uzi wa sanda, sijui uzi mweupe, sijui uzi wa, mwanifahamu kusema hivi eh? Kachinjwa kwa jina hilo, lakini wewe maskini hukujua, na pengine kakuletea mtu ambaye kikawaida unamwamini wala humtilii masiwasi. Maana kama kuna mtu kakuletea ambao tayari una wasiwasi naye, hapo inabidi kwanza uchunguze, utafute uhakika. Lakini kuna watu hutakiwi kuchunguza, unatakiwa uchukue dhahiri zao. Tuko pamoja shekhe? Lakini ikiwa mtu kakuletea mfano kuku, au sio? Wamjua huyu jamaa aliyokuletea kuku ni huyo aliyokuwa na tabia kuchinjia uzi wa sanda na wengineo. Huyu kwanza hupaswi kuchukua tu, inabidi kwanza uchunguze kampata vipi na kachinjwa kwa utaratibu upi. Lakini kakuletea mtu ambaye we maskini huna wasiwasi naye, akakwambia Sheikh, sadaka hii wagawie watu, we huna dhambi, na waliokula madhali hao hawalijui hilo pia hawana dhambi. Dhambi zote atawabebea yeye aliyefanya jambo la haramu, akiwa alijua hili halifai, akaenda akalifanya, akaenda akawalisha watu kitu cha haramu. Kwao wao hawajui, kwao itakuwa si haramu. Wala haupaswi kumchunguza mtu kama huyu wakati si mtu ambaye una mashaka naye. Wallahu a'lam. Naam.
Maana ndio umeona aya iliyosema kama mwanamke akikulazimisha nipe talaka yangu au itanidhuru, watakiwa ili kumnusuru maisha yake umpe talaka yake.
Naam.
Sasa kama mimi nalijua hilo kwamba nampa talaka ili namjibu, lakini sasa wazee wake kule hawatalijua hili.
Aha. Aha.
Kama nitataka kumrejea yule mwanamke, je, nitumie njia gani mpaka niweze kumpata?
Weye ndiye kumrejea, humrejei yule kwa sababu hajaachika. Ili umrejee ni kwamba wewe umemwacha, hujamwacha. Kwa pale hapana kumrejea, ni kumrejesha nyumbani.
Wazee hawajui.
Sasa je, nitatumia njia gani nimrejeshe nyumbani? We nenda kwa wazee, hawakukuelewa. Yuko mtetezi wa ndoa, kadhi. Tupo eh? Nenda kwa kadhi kalalamike, kadhi atawaita. Tupo eh? Kadhi atawaita wazee, atawasikiliza na we atakusikiliza. Akiona kwamba kuna ukweli wa lile, kadhi atatoa fatwa, atasema jamani, huyo ni mke wa mtu, watabakia na mke wa mtu. Lakini huwa hatuendi kwa kadhi kwa sababu wao makadhi hatuwakubali, au sio? Ndio shida tulionayo hii. Yaani sisi tuna shida. Ukiambiwa nenda kaka, sema hao kadhi wenyewe ndio hao, sio hao jamani, hebu tuje tuwe zile chuki mbovu tuondoe. Wataalamu wanasema man la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kisichopatikana chote hakiachwi chote. Yaani sisi dhana zetu tunataka mtu akiye kwa kadhi, akiye kwa mufti, akichaguliwa kuanzia leo atangaze, kuanzia leo tutahukumu kwa kitabu. Jamani, mazingira ndio haya tulionayo eh? Yale ni mambo ambayo yanakuwa hayuko kwenye uwezo wake, na Allah akatuambia fattakullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa mujibu wa nini? Uwezo wenu. Anachoweza yeye masuala ya ndoa ndio kaekewa sana sheria, katungiwa kwenye ndoa, atahukumu zile. Wewe wataka mpaka mwizi akiiba akakuhukumu yeye, akakukata mkono, akikukata mkono ni atashtakiwa. Sasa na yeye kama atashtakiwa, Qur'ani hiyo imemwambia wala tulqu biaidikum ila tahaluka, au sio? Kwa nini ajiingize kwenye tahaluka? Kwa hiyo yeye atafanya kwa lile ambalo kuwa kapewa mamlaka nalo. Kwa hiyo mtetezi wa jambo hilo ni kadhi. Ukiona wazee umekwenda umewaelewesha hawakuelewa, umetumia nahwu, umetumia balagha, umetumia sarfa, mantiki, umetumia sifiki, hawakuelewi, basi tunaenda kwa kadhi. Kamwambie kadhi, nimekuja mheshimiwa kadhi bwana, nina moja mbili tatu, mke wangu mimi alifanya kitu kadha kadha kadha, nikalazimika mimi niitoe kwa kuepusha kitu kadha kadha. Lakini na wewe iwe kweli, si pengine, maana kuna wengine bwana si kweli eh? Aitoa kisawasawa, halafu sasa anaona duhu le mzigo ndo nishaukosa hivyo, ndo unakwenda kwa mwingine hivyo. Sema mie pale hata sikutoa kweli, alinilazimisha, alinishikia kisu, wala hajashika hata kiwembe saa nyingine. Sasa na wewe ikiwa utakuwa unasema uongo, huo mzigo ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa ufupi, nenda kwa kadhi. Kadhi ukimuelewesha, kadhi ni mwanasheria anakuwa. Ukisikia mtu achaguliwa kadhi, achaguliwa mufti, ujue hao ni wana sheria.
Kwa hiyo wanajua vizuri sheria kuliko ninavyozijua mimi na wewe mara 200 kama si zaidi. Kwa hiyo ukienda ukimuelewesha anakuelewa na atakwambia kwamba kwa hali hiyo mke wako hajaachika. Kwa hiyo kama hajaachika, ye ni serikali, ataandika barua tu kuwaita wale watapinga kwenda. Hivi waitwa na serikali ukakataa kwenda? Na ukikataa kwenda vipi? Serikali inakuja na bulldozer inakuja kukung'oa huko. Si ndio? Wana bulldozer lao, sio mnalijua? Si maafande. Tu mwafande mmoja tu akija, wewe ukiona ile nguo tu, mzee vipi? Ah, twende huku, si ndio? Parakacha unapelekwa. Ukifika unaambiwa ajieleze, ah, manake mwanangu, mie alikuwa hashibishwi, sijui hapo chakula kwanza, hayo mengine. Lakini kwa ufupi shekhe, hiyo ndio utatuzi wake. Wallahu a'lam. Naam maalim.
Swala katika kuchinja,
Na?
swala hilo katika kuchinja,
Naam.
tumeambiwa tukichinja tuchinje kwa jina la Allah, na kauli la hapa kama tuchinjie masanamu haifai. Sasa mtu mwenye kuchinja kapiga bismillah, lakini ana makusudi mengine ambayo kwamba yani akijulikana kabisa, lakini akapiga bismillahir rahmanir rahim, na aliyechinja ikawa ni kitu cha Muislamu, lakini asipige bismillah, hukumu yake hapa ni
Naona umenichanganya kidogo. Haya. Kuna mmoja kachinja, kapiga bismillahi, lakini kachinja kwa lengo lake jingine.
kachinja kapiga bismillah.
Sawa eh?
Sasa kuna cha pili cha Muislamu akachinja tu, lakini hakupiga bismillah wala hajasahau.
Ehe. Ndio hicho cha kuzungumza. Huyu ambaye kachinja wala hajachinjia sanamu. Huyu wa pili eh? Huyu wa pili hajachinjia sanamu wala nini, kachinja kawaida tu, lakini kasahau kusema nini? Bismillahi. Huyu mnyama huyu hajaharamika. Mtume anasema wewe unayetaka kula piga bismillah. Tuko pamoja? Kuna hadithi moja Mtume sallam aliulizwa akaambia, Rasulullah, sisi twaletewa nyama vichinjwa, waliochinja hatuwajui wamechinja vipi, na mara nyingi wengine wala si Waislamu, wengine wala si nini? Si Waislamu, ni katika ahlul kitabi. Vipi? Kwa tunavyojua sisi wao hawapigi bismillahi. Mtume akasema pigeni nyie bismillahi mnapokula, kwa sababu wale wana kitabu. Kama wana kitabu ina maana lazima wanachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, ila tu kwa itikadi yao, lakini kama kitabu anajua kwamba kuna Mungu, ila yeye hajui kusema bismillah, atasema kwa jina la Baba, au sio? Baba ndio huyo Allah mwenyewe. Kwa hiyo pigeni nyie. Tuko pamoja eh? Kwa yule ambaye kachinja si kwa kuchinjia chochote kile, kasahau kusema bismillahi, basi mnyama huyu hajaharamika, kwa sababu huyu hajachinjwa kwa jina la yoyote mwingine. Nafahamika? Hajachinjwa kwa jina la sanamu, huyu hajachinjwa kwa jina la yoyote, kachinjwa tu. Sasa wewe bismillahi unapokula anahalalika huyu mmoja. Sasa kuna huyu mwingine, yeye anachinja kwa bismillahi, lakini nia yake achinjia vitu vingine, sawa eh? Huyu pia hajaharamika kwa sababu kachinjwa kwa jina la nani? Kilichokatazwa hapa ni yule aliyechinjwa kwa jina ambalo si la Mwenyezi Mungu. Huyu kachinjwa kwa jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Kesi inakuja, lakini kamchinjia shetani, au sio? Na kuuliza kwa mfano, kwani wewe ukiwa na mgeni, mnafahamika? Shekhe, leo napata wageni kila siku, wela kauzu nyumbani wewe. Leo wakamata kuku wachinja, wamchinjia nani? Mgeni eh? Lakini unapomchinjia mgeni kwa bismillahi Allah, si ndio? Sijui kama nifahamu. Umechinja kwa nini? Kwa bismillah, lakini nia yako wamchinjia mgeni wako, haharamiki yule bado. Pengine humchinjii mgeni, wajichinjia mwenyewe. Leo bwana, kitoweo nyumbani sina, si ndio? Nia yako nachinja kwa ajili watoto leo wale kuku. Tunafahamiana? Kwa hiyo nia ya kuchinja ni nia ya kuwachinjia watoto.
Wanapumzika kauzu leo. Lakini ile sababu ya kwamba namchinjia fulani si sababu ya kwamba useme bismil aulad. Tupo? Yani bismillah yako kwamba kwa jina la hawa watoto, ni bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Sijui kama nafahamika hapa kidogo jamani, tukae sawa vizuri eh? Maana kwanza hapa nilisita nikasema sijui nilijibu ili swali sijui nisilijibu, lakini nisingelijibu kidogo ingekuwa si vyema. Hapa wengi hapa tunaporomoka hapa. Mimi huwa natumia msemo mmoja, sio kama nitakuwa niko sawa, Allahu alam. Sijui niseme sijui udikteta, sijui kitu gani tupo eh? Sijui kama nitakuwa niko, huwa tunatumia wengi tunatumia nini? Udikteta. Kivipi? Kwamba akija mgeni unaweza kumchinjia hiyo, lakini shetani vipi? Hamjanifahamu bado? Sheikh Jabiri huko? Sheikh Jabiri akiniambia bwana kesho nakuja ugeni kwako, yeye unaweza ukamchinjia, upige tu bismillah ukichinja. Lakini shetani akwambia bwana nataka kuku nichinjie, ukimchinjia tu bismillah shirki. Mwanifahamu? Tofauti ni nini? Ya kwamba Sheikh Jabiri akiniambia shekhe nakuja lakini nataka unichinjie kuku, na nikamchinjia, nikawa sikufanya nini? Shirki eh? Lakini shetani akiniambia mimi nataka unichinjie kuku, nikimchinjia taka kupiga bismillah nitakuwa nimefanya nini? Shirki. Sijui kama nafahamika. Tofauti nini? Tofauti ni kwamba huyu binadamu yule shetani, ndio tofauti. Tupo? Tofauti ni kwamba huyu binadamu ati yule shetani ndio tofauti, au tofauti ni nini? Na umeamrishwa na Jabiri, kasha Jabiri kanambia shekhe nataka nichinjie kuku, kaniamrisha hivyo hivyo. Tena anasema usioka nichinjia sasa, usioka, sitaki kauzu, usiniletee kauzu. Bado sijafahamika. Na hatufanyi hayo. Hata wewe wafanya, ukimpata ule unayemweza unamwambia bwana sitaki samaki, nichinjie kuku. Tena kuku wenyewe sio yule wa taira, unatoa na masharti, yule simtaki. Si unajua kuku taira yule ambaye wazamuweka hapa ukamba nisubiri hapa na kwenda darajani, nimesahau mzigo wangu, kwenda ukachukua ukarudi ukamkuta pale pale. Yule taira yule. Yule kwa si taira ukimweka shehe yule nduki umkuti. Na unatoa amri nichinjie kuku, sitaki samaki. Tena huyo kuku wenyewe sitaki yule taira shehe, unichinjie kuku wa kienyeji, unasema wa Kiswahili. Tena na wewe baba ukinipikia huo, mie sitaki pilau bwana, nataka wali mweupe. Ukipikiwa kafanya shirki. Mimi hapa nataka nisitoe jawabu, nimeuliza. Wala msije mkasema jamani yule katoa fatwa. Hili sijalitoa fatwa. Fatwa utatoa wewe mwenyewe. Nimechinja kwa bismillah, lakini lengo langu namchinja Sheikh Jabir. Na nimechinja kwa bismillah, lakini namchinjia nani? Mnazi mweupe. Au vipi? Hii iwe shirki, hii isiwe nini? Shirki. Tofauti nini? Kwa sababu jamani, tofauti ya shirki na ile kwa si shirki ni kitu kidogo sana, tena hakionekani kwa macho. Ile ile shirki ndiyo ile ile haki. Mimi mara nyingi hupenda kutoa mfano wa wachawi wa Musa, wachawi wa Firauna laanatullahi na Musa alayhi salam. Walipokutana kwenye uwanja wakafanya debate, kesi maarufu kila mmoja aijua, na alikuwa kishasikia sikia sana tu. Firauna aliandaa wachawi wagogeni wanaojua uchawi waje wapambane na Musa. Wale walikuja na fimbo na kamba, wachawi wa Firauna. Walipokuja pale wakatupa fimbo zao chini, zikageuka nyoka.
Nyoka tele. Musa na yeye ilipofika zamu yake, naye alitupa fimbo vile vile, hakutupa kisu wala alitupa fimbo, naye akatupa nini? Fimbo. Fimbo za wale zimegeuka nyoka na yeye fimbo ya Musa nyoka vile vile. Lakini wale wakaitwa wachawi, kitendo chao kikaitwa cha kichawi. Musa si mchawi wala si shirki. Sio kama nifahamu. Wakati wale wanatupa fimbo imegeuka nyoka, na Musa fimbo nyoka vile vile. Huyu ambiwa yeye si mwanga, wale wanga. Maana labda pengine huyu katupa fimbo, huyu angetupa kisu, tungesema kwa sababu fimbo ndio shirki, huyu katupa kisu ati. Lakini fimbo fimbo, nyoka nyoka, huyu katupa fimbo nyoka, huyu fimbo nyoka, wala huyu kwamba katupa fimbo ikageuka tandu. Lakini huyu hakuitwa mwanga, wale wanga. Nini? Maegemezi. Tofauti ni nini? Maegemezi. Wale wametupa biizzati firauna inna nahnu alghalibun. Ndio bismillah hiyo. Kwa jina na utukufu wa Firauna sisi leo tutashinda. Waliitwa wanga kwa sababu wamepiga bismillah kumtaja Firauna. Lakini Musa anatupa fimbo, anasema biizzati llah inni lamina alghalibin, kwa jina la Allah inshallah nitashinda. Anashinda. Kwa kumbe tofauti ni kwamba Musa kaegemeza tendo lake kwa kutaja jina la nani? La Allah. Kumbe uhalali unapatikana kwa lile jina la nani? La Allah. Uharamu kwa umeingia, wametanguliza biizzati Firauna. Tupo jamani? Hasa saa nyingine hili watu watashangaa, na naamini leo hapa kutakuja kuwa na zile comment nyingi sana. Mimi natoa kabisa, sina tabia ya kuangalia sasa comment wala kujibu comment, muda huo sina. Mimi nina muda wa kusonga mbele, watu watasoma nambari. Sina muda huo. Watukanao watukane, wengine hutukana sana, wengine waniita mbwa. Lakini mimi nawaombea dua inshallah. Mbwa ukasome, mimi bado nasoma jamani. Nataka niwatoe wasiwasi. Wengine hutoa comment humu, we bana ukasome we, mimi bado nasoma mpaka leo. Wala sijaacha kusoma na naendelea kusoma. Na nia yangu nitaendelea kusoma muda ambao nina uwezo wa kwenda darasani kusoma, nitaendelea kusoma. Sijaacha kusoma. Kwa hivyo kama labda watu wanaona mimi ndo najiona nishafika, sijafika, mimi nasoma. Tena mwanafunzi wa chekechea, hata sijafika hata mutawasita. Zitakuja hizo kasome, basi mimi naendelea kusoma. Lakini hivi nimesema ili nakupeni wenyewe, mtatoa fatwa wenyewe. Mimi nimekutizameni tu, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Tizama huku, tizama huku, tafuta njia, pita. Wa ilahuna wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahim. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.